Tarehe 26 mwezi wa 11 itakuwa ni siku ya Ijumaa mwaka huu 2021. Kule Dubai linakwenda kufanyika tamasha kubwa kabisa la One Africa Music Festival. Hili ni tamasha ambalo kama unavyofahamu limekuwa likikutanisha wasanii wakubwa wa Afrika ambao wanakuwa wanafanya show katika maeneo mbalimbali. Imeshafanyika Marekani na sasa hivi itakuwa tena ni zamu ya Dubai. Sasa kama unamfollow CEO wa One Africa Music Festival Paul Okoye kwenye peji yake ya Instagram, tayari ameshare list ya wasanii ambao watakwenda kutumbuiza kupitia tamasha hili la One Africa Music Festival huko Dubai tarehe 26 mwezi wa 11 siku ya Ijumaa. Ameweka list hapa ambapo watakuwepo 2Baba kutoka Nigeria, D'banj pia atakuwepo, Akothee kutoka Kenya, Wande Coal atakuwepo, Tiwa Savage kutoka Tanzania atakuwepo, Harmonize, Mr Flavour kutoka Nigeria, Mayorkun kutoka Nigeria, Wood kutoka Nigeria, Oxlade kutoka Nigeria, Otile Brown kutoka Kenya, Reekado Banks kutoka Nigeria, Chike kutoka Nigeria pia kutoka kuna Jeff Maximum, Raga, NANDY kutokea hapa 255 Tanzania pamoja na Skales. Na kwa tafsiri hii ni kwamba hapa Tanzania waliopata bahati ya kwenda kutumbuiza kwenye tamasha hili ni Harmonize na NANDY peke yake, lakini kwa Kenya ni Akothee pamoja na Otile Brown, au sio? So East Africa itawakilishwa na wasanii wanne ambapo Tanzania ni Harmonize na NANDY, na kule Kenya atakuwa ni Akothee pamoja na Otile Brown. Tamasha hili kama nilivyokueleza linafanyika Dubai, itakuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 11 siku ya Ijumaa mwaka huu 2021. Kwa hiyo ni mwezi tu ujao hapo mwishoni. Utafahamu hili ni tamasha ambalo linakutanisha mashabiki wa aina mbalimbali, yani wale wa Afrika lakini pia wana washikaji zao ambao pia sio wa Afrika na nini, wanakuja kuenjoy kwa pamoja utamaduni na kusherehekea muziki wa Kiafrika. Na ndio maana tamasha hili unakuta asilimia kubwa linatoa nafasi kwa wasanii wa hapa barani kwetu Afrika. Ni tamasha ambalo limetumika kukuza talent za wasanii wengi sana, ni platform kubwa sana. So hata kina NANDY, Harmonize pia nao kupata nafasi kwenye tamasha hili ni kitu kingine kizuri cha kuendelea kutangaza mziki wa Kitanzania, Bongo Flava to the world, au sio? Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia kama uko Dubai niambie unategemea nini na unapanga pengine kuhudhuria kwenye tamasha hili, nitapenda pia nisome comment yako hapo. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Hapa YouTube hakikisha kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.